Yo, hey guys. Yo, hey guys. So, tuko hapo kwa kufundishana ni namna gani unaweza ukafanya picha yako yenye iko na quality ndogo kuwa na quality kubwa. So, ni how gani unaweza ukafanya picha yenye iko na quality ya hivi, quality mbaya, na ni how gani unaweza ukafanya quality ikuwe hivi, quality nzuri like this. So guys, so munifuatilie sana kwa makini na muweze kuendelea kulike channel yangu ya YouTube.
So kitu cha kwanza unafanya, unafungua Photoshop yako. Ukishafungua Photoshop yako, unachukua picha yenye ambayo umetumaniwa na mteja, aidha ni mteja mwenye anataka umtengenezee design au ni mteja mwenye anataka umtengenezee kitu chochote kile. Sasa alikutumania picha yenye iko na quality ndogo. Hiyo picha ikishakuwa na quality ndogo, kwa kuitengeneza kwa Photoshop itakusumbua sana, kwa sababu Photoshop ikishakuwa na picha ya quality ndogo, kuitengeneza ni vigumu, aidha unataka kutengeneza design. So kitu cha unafanya ni kitu gani? Kitu cha unafanya, unafika unachukua ile picha yako ile kutumia, unaitupia kwa Photoshop. Ukishaitupia kwa Photoshop, unafika unakuja ku image na ni ku image. Ukishakuja ku image, unakuja hapa ku generative upscale. Okay? Ukishakuja ku generative upscale, ndo unakuja hapo unafinya. Ukishafinya itafikia na kuletea fasi panaandikwa, mnaona picha jinsi inafanana. Picha hata ukipiga zoom haionekani vizuri, okay? So unafika unakuja hapa juu. Hapa juu utakutana nafasi panaandikwa, utakutana hii option ya kwanza, alafu na hii inafuatia ya pili Topaz Gigapixel, alafu unateremka chini tena Topaz Bloom. So hii Topaz Bloom hautaitumikisha, utatumikisha Topaz Gigapixel. Okay? Unafika una select Topaz Gigapixel. So hapa ku face recover unapaacha au pa selection au pa select, unapaacha hivyo hivyo. Unaona picha itakuja munguvu za 1470 pamoja na 2206. Okay? Ukishamaliza hapo unafika unafanya nini? Una upscale. Kisha upscale utasubiria muda mdogo, utajaribu kusubiria kuvuta subira kidogo kama 30 second like this. Yeah. Oh. Kishamaliza utaona, so ikishamaliza unaona picha kama inaongezeka quality. Unaona? So inaongezeka quality. Why inaongezeka quality? So kwa sababu unaona kama before, tukiclick before and after, before and after, before and after. So guys, usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube, because every day nitakuwa nawaletea vitu pia upya. Ndawaletea ni namna gani ya kutengeneza flyer nzuri, ndawatengeneza ni namna gani ya kuedit picha vizuri kwa kutumia ma shortcut ya Photoshop. So kila kitu kitakuwa vizuri guys. So ni kubuild knowledge yetu ni kuwa vizuri sana zaidi. So guys, thank you, nawapenda sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki sana. Okay, don't forget to subscribe, don't forget to share, comment, like, vyote vinatakiwa. Thank you guys. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana.